Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Maana yake
Ateba anashika mpira anatikisika tu hivi. Tunaacha uwanja tunaondoka, tunarudi nyumbani kwa mjomba wetu Chamanzi.
kule mlikimbia
Hatujakimbia, sisi tuliondoka tukieni kisheria. Hatujakimbia, Yanga ndo alikimbia. Yanga yani Yanga sababu yake ya kuondoka, ukimuuliza kwa nini Yanga umeondoka, kwa sababu alifungwa. Mimi naondoka hapa kwa nimeshinda kwa mbinde, lazima muelewe two different. Vitu viwili tofauti, lazima muelewe.
Kizungu sasa hicho.
Hiyo kitaalamu. Simba tunataka tuondoke chama hapa KMC kwa sababu tumeshinda ushindi mwembamba. Yanga anaondoka kule alitobolewa mechi mbili. Kilichomtoa Yanga kule kafungwa na Tabora na Azam. Sisi kinachotutoa hapa tumepata ushindi mwembamba.
Mandala, kipi kimewafanya mpate ushindi mwembamba siku ya leo?
Watu sio wameroga, hujaona tu wamekuja asubuhi hapo kucheza mazoezi hapo. Sio wachawi wamekuja, hujaona hapo. Wewe sisi siku yetu sisi, mechi yetu sisi leo. Maana leo kitaalamu, kimpira, fakti za mpira. Leo yani siku ya Simba. Simba ndo mwenyeji. Kwa hiyo sisi uwanja wetu tunakuanzia asubuhi. KMC alifuata nini hapa kama sio uchawi?
Wanasema wanafanyaga mazoezi.
Mazoezi unafanya uwanja, ngoja kitaalamu, uwanja wa Simba, Yanga na KMC watu wangapi?
watatu.
Siku ya mechi ya Yanga hataki KMC kutia mguu. Siku ya mechi ya Simba KMC hataki kutia mguu. Kwa nini leo aje wakati Simba anacheza? Matokeo yake ndio haya hapa unaona sasa, ushindi kwa shida. Watu wanapiga mpira mkubwa, tumewashtukia. Wamekaa kikao usiku ili watuloge sisi tusipate matokeo. Tumeshinda, pointi tatu tumepata na tunaondoka, tunakuacheni uwanja wenu.
Mnakwenda kula siku kuu mkiwa kileleni.
Watafute mtu wa kumloga, wamtafute mtu wa kumloga, sio sisi, si wajanja. Unapoongelea Simba, ngoja hivi, unapoongelea Simba unaongelea ni lidude likubwa. Maana yake hivi, mwaka 74 Simba imecheza nusu fainali klabu bingwa 74. Alafu magoli mengi tumeshinda ugenini. Kwa sisi kwenye mpira tunaelewa fakti za mpira na siasa za mpira na uchawi wa mpira tunaujua. Tushastukia wameroga na tunaondoka sisi.
Mandala bwana.
Tunaachia uwanja lao. Wacha sisi tunaliacha.
Mnashinda lakini hapa hapa mnaenda wapi?
Tunashinda, watu wanakuja kufanya mazoezi mchana. Siku yetu sisi Simba leo tunacheza, wanakuja kufanya mazoezi. Kama sio uchawi kitu gani? Kama sio uchawi kitu gani?
Mandala, leo Ateba anaonekana kuwa mzito hivi.
Eti Ateba anakuja kwenye box eti anatikisika tu hivi kama hajalogwa nini. Ateba wakati kaombewa yule Ateba. Kaenda kwa mchungaji kapata maombi. Anakuja kwenye box yeye anaangalia tu goli, haoni mpira, haoni goli. Haoni goli.
Kwa hiyo
Sisi tushastukia na hatuwezi kuachika, sisi tunaondoka.
Mandala, wana Simba ni kama hivi mnamkataa Jean Charles Ahoua, lakini namba zake zinawahukumu. Unawaambia nini wana Simba wenzako?
Sisi wa mashabiki wa mpira tupo tumegawanyika. Kuna watu wanajua mpira, kuna watu hawajui mpira. Chaza huwa ana namba kubwa sana. Leo kashinda goli la ngapi?
La saba.
La saba. Wenyewe Yanga wanakwambia ya penati. Aziz Ki hajawahi kupiga, hajapewa penati kakosa. So anasema penati sio goli. Aziz Ki kupewa penati apige kapaisha.
Wanakusikia?
Kwa sababu ufundi, penati ufundi. Penati nusu goli. Unakosa unapata. Ndio maana Aziz Ki alipiga akakosa, hajafunga goli. Kwa hiyo mtu anapopiga penati goli, ana goli 7. Anafuatiwa na nani chini yake?
Wapo wengi sana. Ila juu yupo Rupia.
Kuna mtu anakuja na goli 5. Si ndio? I mean, kuna hawa ndugu zetu hao wenye goli 5, goli moja moja waliogawana mabeki.
Ateba.
Beki hata ana goli sawa na striker. Hiyo timu ushaikuona hapo. Eti beki na striker magoli sawa, magoli manne manne. Alafu anamsifia. Hakuna striker kama Dube, hakuna striker kama Dube. Waje wataalamu kutoka Misri waje hapa au Uingereza wachambue mpira. Waambie tuna striker kacheza mechi 13 ana goli 4. Wanakwambia hapo hamna striker.
Lakini hapo wanamzungumzia Kibu ambaye hajafunga kwenye ligi.
Kibu unajua nisikilize.
Wanasema ana mwaka mmoja na Simba bado hajafunga.
Kila siku mimi naongea hili swala. Kibu ni forward sio striker. Tunapoongelea forward unaongelea 11, unaongelea namba 7, unaongelea namba 8 na namba 9 yake, hao ndio maforward. Kibu kazi yake kubwa kutengeneza nafasi.
Lakini Baka ni beki, lakini amekuwa akifunga.
Nisikilize. Baka kazi yake kubwa kudefense, kazi ya pili kuanzisha mashambulizi, kazi ya tatu ni ya mwisho. Lakini unapoongelea striker kazi yake ya kwanza ni kufunga. Ni striker ni kina Dube. Kwa hiyo Dube kazi yake ya kwanza ni kufunga. Kwa hiyo Dube asipofunga tunamlaumu. Kibu hata kama hajafunga tumlaumu kwa sababu kazi yake ni kutengeneza nini? Nafasi. Uwepo wa Kibu timu ina balance. Timu inakuwa inafanya nini? Ina balance, anakuwa anakashikasha, anasumbua mabeki. Kibu unaweza kumfanisha na Mzize pale Yanga.
Japo Yanga hamuoni kwa jicho la tatu. Anapocheza Mzize Yanga anafanya nini? Ina balance, mabeki wanafanya nini? Wanasumbuliwa.
Unawaibia siri watani sasa.
Na hapa tu utaalamu tu.
Hicho kitu nakiona.
Huo ni utaalamu tu.
Una leseni ya kafu?
Huo anatembeaga na vyeti vyangu kila siku, maleseni mimi ninayo.
Ambavyo ulipewa na kafu.
Basi basi basi
Haya hapa.
Vyeti vya
Maleseni haya hapa.
basi basi.
na ambapo wewe ulifaulu Gamondi akafanyaje?
Unaongea na makocha wakubwa. Nisikilize, nisikilize vizuri muelewe kitu.
Ndio, ndio.
Hatuogopi sisi, tunaendelea kuwatania. Hatuogopi, tunaendelea kufanya nini? Kuwatania. Hata mfanyeje, mmenifukuza uwanjani naendelea kuwatania. Nyinyi watani zetu, mniue mniloge.
Wote angalia mechi zao live.
Kwani kuna shida gani? Kwani Simba haichezi? Kwani nisipoangalia mechi zao Simba sinacheza? Nisipoangalia kwani Simba leo simecheza?
Maana yake
Ateba anashika mpira anatikisika tu hivi. Tunaacha uwanja tunaondoka, tunarudi nyumbani kwa mjomba wetu Chamanzi.
kule mlikimbia
Hatujakimbia, sisi tuliondoka tukieni kisheria. Hatujakimbia, Yanga ndo alikimbia. Yanga, yani Yanga sababu yake ya kuondoka, ukimuuliza kwa nini Yanga umeondoka, kwa sababu alifungwa. Mimi naondoka hapa kwa nimeshinda kwa Mbinde, lazima muelewe two different. Vitu viwili tofauti, lazima muelewe.
Kizungu sasa hicho.
Hiyo kitaalamu. Simba tunataka tuondoke chama hapa KMC kwa sababu tumeshinda ushindi mwembamba. Yanga anaondoka kule alitobolewa mechi mbili. Kilichomtoa Yanga kule kafungwa na Tabora na Azam. Sisi kinachotutoa hapa tumepata ushindi mwembamba.
Mandala, kipi kimewafanya mpate ushindi mwembamba siku ya leo?
Watu sio wameroga, hujaona tu wamekuja asubuhi hapo kucheza mazoezi hapo. Sio wachawi wamekuja, hujaona. Wewe sisi siku yetu sisi, mechi yetu sisi leo. Maana leo kitaalamu, kimpira, fakti za mpira. Leo yani siku ya Simba. Simba ndo mwenyeji. Kwa hiyo sisi uwanja wetu tunakuanzia asubuhi. KMC alifuata nini hapa kama sio uchawi?
Wanasema wanafanyaga mazoezi.
Mazoezi unafanya uwanja, ngoja kitaalamu, uwanja wa Simba, Yanga na KMC watu wangapi?
watatu.
Siku ya mechi ya Yanga hataki KMC kutia mguu. Siku ya mechi ya Simba KMC hataki kutia mguu. Kwa nini leo aje wakati Simba anacheza? Matokeo yake ndio haya hapa unaona sasa, ushindi kwa shida. Watu wanapiga mpira mkubwa, tumewashtukia. Wamekaa kikao usiku ili watuloge sisi tusipate matokeo. Tumeshinda, pointi tatu tumepata na tunaondoka, tunakuacheni uwanja wenu.
Mnakwenda kula siku kuu mkiwa kileleni.
Watafute mtu wa kumloga, wamtafute mtu wa kumloga, sio sisi, si wajanja. Unapoongelea Simba, ngoja hivi, unapoongelea Simba unaongelea ni lidude likubwa. Maana yake hivi, mwaka 74 Simba imecheza nusu fainali klabu bingwa 74. Alafu magoli mengi tumeshinda ugenini. Kwa sisi kwenye mpira tunaelewa fakti za mpira na siasa za mpira na uchawi wa mpira tunaujua. Tushashtukia wameroga na tunaondoka sisi.
Mandala bwana.
Tunaachia uwanja lao. Waje sisi tunaliacha.
Mnashinda lakini hapa hapa mnaenda wapi?
Tunashinda, watu wanakuja kufanya mazoezi mchana. Siku yetu sisi Simba leo tunacheza, wanakuja kufanya mazoezi. Kama sio uchawi kitu gani? Kama sio uchawi kitu gani?
Mandala, leo Ateba anaonekana kuwa mzito hivi.
Eti Ateba anakuja kwenye box eti anatikisika tu hivi kama hajalogwa nini? Ateba wakati kaombewa yule Ateba. Kaenda kwa mchungaji kapata maombi. Anakuja kwenye box yeye anaangalia tu goli, haoni mpira, haoni goli. Haoni goli.
Kwa hiyo
Sisi tushastukia na hatuwezi kuachika, sisi tunaondoka.
Mandala, wana Simba ni kama hivi mnamkataa Jean Charles Ahoua, lakini namba zake zinawahukumu. Unawaambia nini wana Simba wenzako?
Sisi wa mashabiki wa mpira tupo tumegawanyika. Kuna watu wanajua mpira, kuna watu hawajui mpira. Chaza huwa ana namba kubwa sana. Leo kashinda goli la ngapi?
La saba.
La saba. Wenyewe Yanga wanakwambia ya penati. Aziz Ki hajawahi kupiga, hajapewa penati kakosa. So anasema penati sio goli. Aziz Ki kupewa penati apige kapaisha.
Wanakusikia?
Kwa sababu ufundi, penati ufundi. Penati nusu goli. Unakosa unapata. Ndio maana Aziz Ki alipiga akakosa, hajafunga goli. Kwa hiyo mtu anapopiga penati goli, ana goli 7. Anafuatiwa na nani chini yake?
Wapo wengi sana. Ila juu yupo Rupia.
Kuna mtu anakuja na goli 5. Si ndio? I mean, kuna hawa ndugu zetu hao wenye goli 5, goli moja moja waliogawana mabeki.
Ateba.
Beki hata ana goli sawa na striker. Hiyo timu ushaikuona hapo. Eti beki na striker magoli sawa, magoli manne manne. Alafu anamsifia. Hakuna striker kama Dube, hakuna striker kama Dube. Waje wataalamu kutoka Misri waje hapa au Uingereza wachambue mpira. Waambie tuna striker kacheza mechi 13 ana goli 4. Wanakwambia hapo hamna striker.
Lakini hapo wanamzungumzia Kibu ambaye hajafunga.